Bunge la Wananchi Embakasi Central, Majority Leader. Na kitu ya kwanza mimi nasemanga tunashukuru Mungu kwa sababu nguvu ni yake inatufikisha leo. Bado imetushikanisha kama Wakenya, tuko na amani katikati yetu. Kitu ya kwanza mimi bado nashukuru wale walipiga kura ya by election ya juzi. Ndio nimeonyesha wao mimi ni UDA, sio usiku mchana, na ni religious leader Embakasi Central UDA, chama tawala ya Rais William Samoei Ruto, kiongozi ya nchi. Kusema William Samoei Ruto ako mbele na Kalonzo anafuata, kwanza mali ya Kalonzo wamekosea. Hakuna siku Kalonzo na Ruto wanafuatana. Wananchi gani watapigia Kalonzo? Mtu miaka 40 alikuwa chini chini, miaka 40 chini UDA na ODM. Kwanza hiyo linda tumbo yao sio chama, hiyo ni muungano kama ile ya Mungiki ya kutengeneza tu kitu ya kutafuta tumbo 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 kwa Uhuru Kenyatta. Wanagonganisha mara watu hivi kutafuta tumbo kwa Uhuru Kenyatta pesa. Nimeona jana hiyo sijui seneta jana walikuwa kwa mazishi ya mama yake. Hata yeye kumbe iko na dada ya Gachagua, bibi moja ingine, dada ya Gachagua. Kumbe ni hii watu tu wanaenda hivi usiku wanatishiwa na bibi zao, ndio wanakuja wanatuambia sijui maneno gani. Kwa hivyo mimi najua leo kura ikipigwa, William Samoei Ruto atapata direct hiyo kura na percentage ya 90, 99%, kwa sababu hizi zote ni kelele. Tumeona by election yote kama jana yote ilienda, MP ilienda, MCA tatu ilienda. Sasa ground gani wako wao? Tukiongea ukweli, ground gani wako? Kama wako ground, kwa nini hata MCA wajachukua? Inamaanisha hii ni pesa ya Uhuru Kenyatta ndio inatumika bure na Uhuru Kenyatta. Hata madugu zetu wa Kikuyu ni wengi, hawana kazi, hawana pesa, biashara yao imeharibika. Si wasaidie tu mara moja, ama tuite Rigathi Gachagua tuende tuchukue mbuzi yako tena na Mejja Donk. Mejja Donk juzi anasema ati yeye anaweza enda kwa hiyo mkutano ya linda tumbo yao. Si hata wewe unalindaga tumbo yako mpaka unakulaga basari yetu ya watoto yetu hapa Embakasi Central. Si unakulaga watoto yetu mpaka sasa hii kuna watoto 70% hawajaenda shule. Na sisi tumekuchagua, pesa yetu ya basari ipeanwa. Pesa si yako. Hii ingine ya mafuta ati watu ya gari wanagoma. Kwa nini Kenya tu iko siasa mingi? Kwani mafuta kupanda ni Kenya peke yake? Hata mnataja William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ndio amefunga kisima ya mafuta, ama yeye ndio amepiganisha Iran na Iraq, Iran na Amerika? Ruto ndio amegonganisha Iran na Amerika, ama Israeli na Iran? Nyinyi hii modomo yenu mingi tunawaangalia tu. Kwa hivyo na tena kuna mtu ingine nikienda kumalizia, mtu naitwa sijui Winnie Odinga, sijui nani Odinga hii. Hii msichana si atulie kwanza. Hata baba yako hatujasika, unaanza kukanyaga kanyaga watu kwa nini? Mtoto kidogo hata hujui mahali ya kulala. Si unyamaze kidogo, si uangalie kwanza barabara unapitia. Kitu ya kwanza si ukuwe na nyumba ijulikane wewe ni bibi ya fulani, ndio tukujue tukusikize. Sasa tutakusikiza kama nani? Wewe unatuambia maneno kama nani? Mtoto yetu kidogo. Kwanza wewe ni mtoto yangu ya mwisho, ya mwisho ile last born. Kwa hivyo mimi nasema leo wamesema leo ikitangazwa William Samoei Ruto anarudi, hata kesho wakitangazwa William Samoei Ruto atarudi, kwa sababu William Samoei Ruto ndio namba moja kufanya kazi kama rais Kenya hii. Kibaki alikuwa anafanya kazi na mulifanya yeye one term. Mpaka Martha Karua alitoroka na yeye wakaapisha yeye usiku saa 7. Ilikuwa ameenda one term Kibaki. Na Kibaki alikuwa ana siasa mingi, alikuwa anafanya kazi mzuri. Kwa hivyo mimi nasemanga gawanyesheni maneno, wacha fitina, wacha chuki, wewe leta siasa. Wamunyoro, kwa nini kila mahali unaendaga unaangukaga? Wewe unatuambiaga wewe ni kabila fulani, na sisi wa Kenya ni kabila moja, kwa sababu tunaishi pamoja, watoto wetu wanasoma pamoja. Lakini hii maneno yako mingi, hasira, kwa sababu ulitoka kwa ofisi hapa Embakasi Central, wakati wewe ulikuwa makamu ya rais, Mejja Donk alitengeneza wamama ya kupiga wasee, wanasema ni nyumba kumi.
Mimi ni shahidi mbele ya Mungu. Mpaka saa hii wanajaribu, lakini saa hii hawana power. Power imeenda. Kwa hivyo power itabaki na William Samoei Ruto na watu ya UDA na ODM ile ya kina Oburu. Fuguseni hii mtu iko na modomo mrefu hii inaitwa Sifuna. Modomo ni mingi kuliko mwili. Enda bwana, peleka huko modomo, usituletee modomo Kenya. Kenya hakulagi modomo. Wewe ni senator Nairobi, umesaidia mama moja ile amebebwa na maji. Wewe ni senator Nairobi, nyumba ya mama wanafunjwa, umewahi simama na wao? Umewahi onekana kwa raia? Wewe unakuja unatuambia sisi ni linda tumbo yetu. Wewe unatengeneza kikundi kama ya Mungiki, hiyo si linda tumbo yenu ni chama ya nani? Chama ya nani? Ni chama ya nani? Yenu Sifuna na Babu Owino. Nikimalizia, Babu Owino, wewe tunakujua. Hata ulipiga risasi mtu wewe Babu Owino. Ulipiga mtu ya mwenyewe risasi saini ulemavu. Wewe tunakujua, hata tukikufuatilia sana, hata wakati ulikuwa university, wewe unauzaga dawa. Usituletee mambo ya dawa Kenya hii. Kwa hivyo tushikane pamoja, Kenya ikuwe na amani, na sisi maskini tushikane, msitupiganishe. Kwa hivyo Madam Speaker, mimi nasema asanti sana William Samoei, two term, two term, two term. Asanti.